Kime, aya kime kime, o kime kime, aya kime kime, o kime kime, aya kime kime, o kime kime, o kime kime, aya kime kime, kime kime, aya kime kime, o kime kime, aya kime kime, o.
Nitautunza na kuulinda Mwenge wa Uhuru wakati wote utakapokuwa wilaya ya Mbarali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mradi wa maji Kibaoni ni mradi wenye chanzo cha maji chenye kisima chenye uwezo wa kuzalisha maji lita 13,450 kwa saa. Mradi huu umejengwa kwa lengo la kuhudumia wananchi wa vijiji viwili vya Kibaoni na Ihai ambavyo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 vinakadiriwa kuwa na watu wapatao 6963. Hata hivyo, mradi huu unahudumia asilimia 90 ya wakazi wote, na hii ni kutokana na vitongoji vitatu kutokufikiwa na mradi kwa kuwa vilikuwa mbali kipindi cha utekelezaji wa mradi. Hata hivyo, vitongoji vilivyobakia vimewekwa kwenye mpango wa utekelezaji ambapo usanifu unaendelea. Chanzo vya fedha vya mradi huu ni wafadhili, yani wadau, kwa maana Charity Water pamoja na mashirika ya CRS na SAWA ambao walitumia jumla ya shilingi milioni 192,738,785 na senti 43 pamoja na nguvu za wananchi iliyotumika kwenye uchimbaji wa mitaro yote pamoja na kufukia mitaro hiyo ambayo ilithaminishwa kuwa ni zaidi ya milioni 25 na laki 8. Hivyo kufanya mradi kugharimu jumla ya shilingi milioni 218,538,785 na senti 43 hadi kukamilika kwake.
Sola DP moja inaenda kutumiwa na wananchi wangapi?
Maximum hawafiki 250 250, sababu wengi wamevuta ndani.
Hafiki 250. Mnatenda vipi? Wengi wamevuta ndani. Takriban wananchi wangapi ambao wamevuta ndani?
112, kaya 112.
Treatment mnafanya wapi?
Juu ya tenki pale tumeinstall single treatment.
Mnatumia aina gani?
Wana Kibaoni, wana Ihai, tumshukuru Mheshimiwa Rais ametusogezea huduma ya maji. Tulikuwa na mradi chakavu, maji yalikuwa yanapatikana kwa shida, lakini baada ya maboresho haya tunategemea mpate maji kwa wingi. Dr. Samia oye! Kibaoni oye! Ihai oye! Ninaamini mnaifurahia huduma hii ambayo Mheshimiwa Rais ameruhusu kazi ziweze kufanyika. Lakini vile vile nipende kuwapongeza kwa ushirikiano mnaompa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa DC Mbarali, anaupiga mwingi, anaendelea kusimamia hii miradi. Ndugu zangu wana Kibaoni, mradi umekamilika, kwa hiyo ni wasii tuutunze haya mazingira, tutunze hii miundombinu, ni fedha nyingi imetumika, tutunze vyanzo vya maji. Tumetoka kuzindua pale mradi wa kutunza mazingira ili vyanzo vya maji, ili thamani mikubwa hii inayotumika hapa ya fedha iweze kuwa endelevu, tuweze kutunza mazingira karibu na vyanzo vya maji ili hii miradi iwe endelevu. Wana Kibaoni oye!
Oi!
Nimeambiwa tayari zaidi ya watu 100 mmevuta maji majumbani, si ndio? Ninawasihi wote tukaweke maji majumbani ili tuboreshe ustawi wa familia zetu, ndoa ziweze kuwa tamu, wakina mama wasiondoke alfajiri kwenda kutafuta maji. Uongo uongo? Kuna baba anapenda mama aondoke saa 12 pale kitandani.
Kweli. Sipendi.
Sasa tuvute maji nyumbani ili mama achelewe kuamka. Wakina baba mpo? Wakina baba mpo?
Tupo.
Tuvute maji majumbani, tuboreshe familia zetu. Dr. Samia oye! Mwenge wa Uhuru oye!
Oi! Oi!
Niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru tumetembelea, tumefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, tumekagua ikiwa ni pamoja na tenki na chanzo. Lengo ni kujiridhisha kwenye ubora na viwango kama vimezingatiwa, lakini pia tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na kuendana na matokeo na uhalisia wa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya kazi hii kuhakikisha fedha nyingi inayoletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan inaenda kuleta tija na afya ili kutimiza azma na maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kusema baada ya ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya Kwa upande wa nyaraka tupo vizuri, hongereni sana.
Asante sana.
Samia fursa hii kwa dhati kabisa kuendelea kuishukuru na kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwa ni pamoja na miradi hii ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninayo heshima kubwa kusema kwa upande wa mradi pia tumekagua, tumejionea na kwa hakika tumejiridhisha kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema maelezo hayo, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimeridhika na mradi wetu na tupo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mradi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.